Bingwa wa ligi wa shirikisho.
Wa ligi.
Bingwa wa ligi ni Yanga.
Kwa nini unampa Yanga wakati bado ana michezo, Simba ana michezo?
Kwa sababu yani unajua Yanga unaangalia consistency yake, unaangalia wachezaji, unaangalia performance anayoionyesha kwenye kila mchezo. Sio, unanielewa? Alafu unaangalia na ugumu wa mechi zilizobaki. Unajua aina ya mechi alizobaki nazo Yanga, huoni kabisa kwamba kuna timu yenye uwezo wa kumzuia. Yanga kabakisha na Namungo. Yanga kabakisha na Prison ambao mechi ambazo wenyewe wanaamini wanacheza. Alafu kuna sijui nani si JKT sijui nani hapo anacheza naye kwa Mkapa. Dodoma Jiji. Sasa ni aina ya game ambayo sio ni Dodoma Jiji akimzuia Namungo wala Prison, kwa sababu Yanga yuko vizuri, hana majeraha na wachezaji wake kama unavyojua Yanga akiwa anakaribia mwisho wa msimu, wachezaji wanaonyeshaga performance kwa sababu Yanga hana muda wa kumvumilia mtu. Ukiwa low bet wanakupigia chini, hawana muda wa kukuvumilia. Kwa hiyo wachezaji wao watatamani waonyeshe performance, na kipindi wao wanapambana ndo timu inapata matokeo. Na kwenye mechi hizi tatu ambazo Yanga wanazocheza, wanazosema wanacheza, sijaona timu ya kumzuia. Kwa hiyo I believe Yanga atakuwa bingwa. Sisi bado tunachuchumaa, tunachuchumia, lakini bado unaona kuna game tough mbili tunazo. Singida ni mgumu kaka. Tukubali tukatae. Yaani mashujaa vile Singida sio yule. Singida ana Soa, ana Sejipoku, ana Elvis Rupia, ana Maruf Tchakei, ana Arthur Bada. Hao ni wachezaji ambao Jangwani na Kariakoo First 11 wanapata.
Lakini hapo hapo Singida ana Sport Pesa pia.
Na ana Sport Pesa, ana GSM kaka. Hapo kuna bonus ya milioni 500.
Kumbe hili lisemalo lipo eh.
Bonus zipo sana.
Jana Mashujaa alitiwa 100 pale.
Yaani zipo. Yanga kaenda kucheza na Tabora akawekewa bonus Tabora shilingi ngapi? Yaani swala la bonus lipo.
Wana MCHOME, tukimalizia kuna hizi taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unatumika kwa upande wa Yanga, ni mshabiki wa Simba, lakini umevaa tu jezi ya Simba kutumika kuisemea vibaya Simba. Taarifa hizi zikikufikia kwa upande wako zinakuumiza kwa namna gani? Kabla wewe mwenyewe unajiona kwamba wewe ni Simba, lakini watu wanasema wewe unatumika na Yanga, MCHOME.
Unajua iko hivi, ni tatizo sisi wanaosema hivyo sasa mashabiki wa Simba wengi hawajasoma, tuache masiala. Mashabiki wa Simba wengi elimu chache, na
Unampasua mwanao Mandala.
sasa Mandala si darasa la saba yule. Kaka, shabiki wa Simba form 4 nitajie unayemjua. Form 4, niambie form 4.
Shabiki wa Simba.
Form 4 unayemjua. Yaani wewe si unajua mashabiki?
Kameramani wangu yule pale shabiki wa Simba yule pale. Kameramani wangu shabiki wa Simba.
Hajavaa jezi, mimi sina ushahidi. Unawajua wewe kwamba hawa ni shabiki wa Simba form 4 nitajie.
Anachanganya Mandala, nani MCHOME.
Mchome, nikupe homework. Ushawahi kuona interview Mangungu anaongea Kiingereza?
Mchoko usinipeleke.
Nimetoa tu, ushawahi kumuona kwamba Mangungu leo ametema ungenge? Ushawahi kuona?
Anakijua Kiingereza kwa sababu amesoma.
Ushawahi kumuona anaongea Kiingereza?
Sijamuona akiuzungumza.
Kwa hiyo turudi kwenye fact. Kwa hiyo mashabiki wa Simba elimu kwanza ndogo. Alafu pili, kuna ushabiki afu kuna uchawa. Yaani mpira uko wazi. Ukiacha uchawa, kama wewe ni shabiki kweli, hakuna anayeshangilia kilichotokea jana. Unajua iko hivi, si tunaandaa timu. Sio, unanielewa? Unapokuwa kwenye maandalizi ya timu haimaanishi kwamba ukifungwa wewe ni mbovu. Wewe unaandaa timu. Kama ni kufungwa, kubali ufungwe ili ujue umekosea wapi uboreshe. Sasa kwa zile gadi za Kefa Kayombo na ule Neema sijui nani ule Kibendera, unaweza ukahisi timu yako imetimia.
Yeah.
Ateba na goli 11, goli 9 sijui 8 za penati. Hapo unaandaa timu, unaandaa bomu. Na katika hizo penati hakuna penati ambayo alisababisha yeye. Penati zote alizopiga Ateba, hamna penati ambayo amesababisha yeye.
Amesababisha.
Penati zote zile kasababishiwa. Ina maana ni aina ya mshambuliaji ambaye amekaa na subiri atafuniwe ameze. Unasema unaandaa timu, una mshambuliaji kama huyo, ndugu mwandishi. Kwa tungekubali kama kufungwa tufungwe. Na mimi ndo nia yangu kwamba Simba ifungwe. Tujue tunapokosea ni wapi turekebishe. Ina maana kama tutakuwa tunagoma kufungwa, marefu anatuwekea gari. Hapo unaweza kuhisi kwamba unaenda kuwa bingwa. Na hata kama ukiwa bingwa unaweza kuhisi kikosi unacho.
Kwa hiyo waache inyeshe muone panapovuja.
Wache yani pashavuja kaka. Waendelee tuone matobo yako wapi tuboreshe, kwa sababu mimi pale ukiniambia mpaka leo namba 10 hatuna, forward hatuna.
Suna Mpanzu.
Mpanzu ni winga. Oya mwanangu, unapomzungumzia Mpanzu mtaje kwa heshima. Mpanzu sio mchezaji wa klasi hiyo unavyomtaja kaka.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji mwenye heshima. Yaani mtaje kwa heshima kubwa. Kaka, katika mchezaji ambaye wanasema ni main roots, mzizi mkuu kwa Kiswahili, najua washabiki wa Simba hawawezi wakanielewa kiongea Kiingereza kitupu. Mashabiki ambao yani mchezaji ambaye ni main roots wa Simba ni Elie Mpanzu. Ukimtoa Elie Mpanzu hakuna mchezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kuipigania. Kwa hiyo unapomtaja Elie Mpanzu mtaje kama nabii mkombozi. Kaka, yule ni mchezaji ambaye klasi yake I believe dirisha kubwa tuko naye. Hawezi kucheza na wale watu tena.
Watu lazima waondoke naye. Mzize mwenyewe anaenda Ufaransa.
Yaani kaka, kwanza kama Mzize wanamuuza, Elie Mpanzu anaondoka. Kuna utofauti. Anayeondoka na anayeuzwa.
Mzize anasikia bilioni 5 anachukua Yanga.
Sasa unaona anauzwa. Ina maana Elie Mpanzu anaondoka free agent kwa sababu siko kwa mkopo pale.
Kumbe kwa mkopo.
Mpanzu mkopo ule we.
MCHOME
Alikwambia nani AS Vita wanauza wachezaji?
Kwa hiyo anakuja yale yale.
Anakuja yale. Kwa sasa Elie Mpanzu akiondoka bado tunarudi kule kule. Kwa hiyo kwa kweli tuandae makoo ya kuzungumza na nyinyi muandae beti na chaji mtuoji.
Sawa sawa. Bwana mimi ndugu yangu mimi nikushukuru sana.
Mambo ni mengi.
Bwana mimi nimefurahi, naona kwamba mtaani hapa bwana respect sana bwana.
Pamoja sana.
Kuulizia MCHOME tu mtupisi sana.
Kabisa. Kabisa. Yaani mimi sina majanga na watu na nashukuru wana Simba wa mtaani kwangu wananijua mimi ni Simba. Lakini watuambia MCHOME unatupasua sana, tupumzishe.
Na mtazamaji, nilikuwa na MCHOME hapa, shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye yeye anakuambia waache inyeshe, waone wao timu yao wapi wanavuja ili waweze kufanya maboresho kubwa zaidi. Amesema kwamba kwa kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala hamuoni akisalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mimi nakukaribisha sana kwa kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao.
Kwa kweli kwa hatua nilofikia, naomba nitumie hii fursa koani na kuhitaji. Nahitaji maombi yako, nahitaji ulinzi wako, maana unajua Mungu amechagua watumishi wake. Na mtu ambaye mimi namuelewa ambaye akanifanyia ibada nikahisi inaingia hadi kwenye damu ni koani. Kwa hiyo koani, naomba unipe nafasi angalau na mimi nipate baraka zako. Nadhani salamu hizi atazipata.